Zuchu ametupostia video nzuri kabisa kupitia Instagram na pale chini kuna ujumbe ambao Zuchu ametuandikia. Amesema kamwe siwezi kukata tamaa. Huu ni ujumbe ambao Zuchu ametuandikia moja kwa moja, lakini kuna kitu ambacho kimeibuka baada tu ya Zuchu kutupia video hii kupitia Instagram, na pale chini kuna comments mbalimbali ambazo mashabiki wanamsifia Zuchu kwamba umependeza na vitu kama hivyo. Na of course kama ambavyo unaona kwenye hii video, Zuchu amevalia gauni refu kabisa la rangi nyeusi na hapa juu kuna nyavunyavu hivi. Sasa namna ambavyo Zuchu amependeza hapa, kuna baadhi ya watu pia hawajapendezwa na kitu ambacho Zuchu amekifanya. Kuna hii comment ya huyu mwanadada, na huyu mwanadada ni mtu wa nje huko, ni Mtanzania ambaye anaishi nje ya nchi, na hapa chini amesema Zuchu, sipatii picha ungekuwa mzuri, hapa tu unaringa, sipatii picha ungekuwa mzuri ungekuwaje? Hii ni comment ambayo kiukweli kabisa hakuna mtu ambaye amefurahia, kwa sababu Zuchu licha ya sasa hivi kuwa ni mtu mtulivu sana, licha ya Zuchu sasa hivi hatujawahi kumuona hata siku moja Zuchu akijibishana vibaya na shabiki. Ukilinganisha na mastaa wengine inakuwa ni rahisi sana kwa star fulani kujibishana vibaya na shabiki, lakini kwa Zuchu hata siku moja hatujawahi kuona Zuchu akionyesha dharau, hatujawahi kuona Zuchu akigombana na shabiki kwa namna moja au nyingine. Lakini huyu dada amezidi mchokoza Zuchu hapa bila sababu yoyote, na amesema Zuchu kwamba hana muonekano mzuri na sio mzuri kabisa, lakini anafikiria kwamba Zuchu angekuwa mzuri angefanyaje, kwa sababu hapa tu alivyo anaringa. Sasa pale chini tunaona watu wengi wamemshambulia huyu shabiki, na kuna baadhi ya watu wanasema huyu shabiki hajadanganya, alichoongea huyu shabiki ni kweli kabisa kwamba Zuchu ana majivuno na Zuchu analinga. Lakini moja kwa moja nikaona isiwe kesi, kwa nini nisiende kuangalia page ya huyu dada? Ye dada huyo yupoje hadi anamuita Zuchu kwamba sio mzuri na vitu kama hivyo? Na moja kwa moja nikakutana na picha zake huyu dada kama ambavyo unaziona hapa kwenye skrini, na huu ndio muonekano wa huyu dada, na sijajua kwa nini alijifikiria kumtukana tu Zuchu kinamna hiyo. Huenda ana chuki, na unajua Zuchu ana maadui wengi sana, na maadui wa Zuchu wamepatikana baada ya kuanza kudeti na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanapendelea sana kuona kwamba Diamond Platnumz anadeti na Zari, Diamond Platnumz anadeti na Hamisa Mobetto. Hivyo Diamond Platnumz rasmi kabisa alivyoanza tu kudeti na Zuchu, basi hapo hapo ndipo ambapo Zuchu akaanza kujipatia maadui wengi sana, kwa sababu kuna timu Zari the Boss Lady wakaanza kumchukia Zuchu, lakini pia kuna timu Hamisa wakaanza kumchukia Zuchu, kwa sababu siku zote walikuwa wanatamani kwamba Diamond Platnumz huenda angeendelea kudeti na Zari the Boss Lady au Diamond Platnumz angeendelea kudeti na Hamisa Mobetto. Hivyo wanamchukulia Zuchu kama ni mtu ambaye amewafungia bahati Hamisa pamoja na Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady. Basi unamshauri nini huyu dada ambaye amemwambia Zuchu kwamba hana muonekano mzuri na apatii picha kama Zuchu angekuwa mzuri angekuwa anafanyaje? Kwa sababu kwa sasa hivi tu Zuchu alivyo, huyu dada anasema kwamba Zuchu ni mtu ambaye anaringa na nini na hana muonekano hata mzuri. Basi tukutane hapo chini na uweze ukatoa komenti yako yoyote kwa huyu mwanadada ambaye amemwandikia maneno haya Zuchu kupitia Instagram. Lakini Zuchu natumaini kabisa comment kama hii atakuwa ameiona, lakini cha kushangaza zaidi hata hajafuta na wala hata hajamjibu huyu dada, kwa sababu hii ni kawaida ya Zuchu. Zuchu unaweza kumwambia maneno mabaya mengi sana, lakini kukujibu vibaya Zuchu hiyo kitu hana kabisa. Ni tofauti kabisa na wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Tumeona Hamisa alikuwa anajibu, tumeona Zari zamani ndio ilikuwa usiseme kabisa, ukimwongelea vibaya Zari ilikuwa ni muhimu sana akujibu naye pia muda huo huo. Nikushukuru sana, tukutane hapo chini na utaweza kuniambia mawazo yako kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kuambiwa maneno haya na ametulia na hajamjibu chochote shabiki, na unahisi ni nini haswa Zuchu akifanya ili aachane kabisa, aondokane kabisa na maneno kama haya ya chuki. Asante sana, karibu tena wakati mwingine. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na asante.